Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu wakati huu na saa hii. Jina langu naitwa Pastor Obedi Ndika. Ninatoka katika mkoa wa Mara, katika wilaya Tarime na mji wa Sirari Boda, karibu kabisa na mpakani mwa Kenya na Tanzania. Nataka nishirikiane na wewe neno la Mungu wakati huu na saa hii. Unaponifuatilia katika YouTube channel yangu utakutana na jumbe nyingi huko ndani, na usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na marafiki zako ambao Mungu amekupa katika maisha. Maana kila mtu, kuna mtu ambaye Mungu amempa neema au amempa kibali. Na leo nataka kuzungumzia habari ya neema juu ya neema. Somo letu ni neema juu ya neema. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 16, Biblia inasema katika yeye sisi sote tumepewa neema juu ya neema. Katika Kristo sisi sote tumepewa neema juu ya neema. Angalia nyuma yangu kuna jiwe kubwa sana na limekaa hapo kwa muda mrefu, halijawahi kubiringita likadondoka kule chini. Na ukiangalia kule chini kuna miji mingi, kuna miji iko pale, ukiangalia kule chini kuna miji, lakini hilo jiwe halijawahi kutoka hapo likabiringita kushuka kule chini. Hapa niko mlimani juu na ni mteremko mkubwa sana. Unapotoka hapa niliposimama, ili jiwe likishuka, kishindo kitakachotokea kwenye miji kule chini itakuwa ni hatari, lakini kwa sababu ya neema juu ya neema, hilo jiwe limekaa hapo ni miaka maelfu na maelfu, limekaa hapo ni miaka maelfu na maelfu. Nataka nizungumze na wewe kuhusu neema juu ya neema. Biblia iko wazi na inasema kwa habari ya neema katika maisha ya kila mtu. Nataka nikwambia wakati huu na saa hii, kila mwanadamu unayemuona katika uso wa dunia ana neema yake. Ana neema yake, na neema hazifanani. Hilo nataka ulielewa asubuhi ya leo. Kila mwanadamu unayemuona chini ya jua ana neema yake, na kila neema, na kila mtu ana neema yake, na kila neema iko katika mazingira yake, ipo katika hali yake, ipo katika mfanano fulani hivi. Unaweza kuona kuna mtu mwingine amepewa neema ya kuwa na sura nzuri. Kuna mtu mwingine amepewa neema ya biashara, na kuna mtu mwingine amepewa neema ya elimu. Yani amepewa neema ya elimu. Amesoma mpaka vidato vyote alishamaliza. Degree zote alishamaliza, yuko hapo anafanya kazi kwenye mashirika fulani na makampuni fulani, maana ana neema ya elimu. Na kuna mtu mwingine amepewa neema kwenye mashamba, amepewa neema kwenye mashamba. Hapa nilipo, nipo katika maeneo ya mashamba, unaweza kuona kuna watu wanalima, kuna watu wanalima, kuna watu wanalima. Kuna mwingine amepewa neema ya mashamba, amepewa neema ya mashamba. Kwa hiyo unakuta akipiga shamba, akipiga heka mbili, akipiga heka tatu, anavuna kama ni mahindi amelima, anavuna zaidi ya gunia 30 kwenye heka moja mpaka gunia 60, anapata. Na unashangaa, mbona mimi nalima halafu sipati? Mbona mimi nalima halafu sifanikiwi? Mbona mimi nafanya biashara lakini sifanikiwi? Ni kwa sababu kuna neema juu ya neema kwenye maisha ya mtu. Kuna neema juu ya neema. There is a grace upon of the grace for him. Kuna neema juu ya neema kwa mtu. Na kuna mtu mwingine unaweza kukuta yeye kwenye mambo ya mtandao ana neema isiyo ya kawaida, na kuna mtu kwenye mambo ya kompyuta ana neema, na kuna mtu kwenye upande wa uvuvi ana neema, na kuna mtu upande wa ajira ana neema, hakosaki ajira. Hata ukimfukuza hapa, kesho utamkuta ameajiriwa kwingine, ukimfukuza pale utamkuta ameajiriwa kwingine, halafu mshahara mkubwa kuliko ule ambao alikuwa anaufanya kwako ukamfukuza. Sikiliza nikwambie, hiyo ni neema juu ya neema ambayo Mungu humpatia mtu, kwa sababu Mungu anapompa mtu neema anamgawia kwa kadiri ya uwezo wake mwenyewe Mungu anavyotaka, anampa mtu kulingana na uwezo wake anavyotaka. Na ndio maana kuna watu wamejaliwa neema, wamejenga magorofa makubwa katika majiji mbalimbali. Ukienda Washington DC kule, ukienda Dubai kule, ukienda China kule, ukienda Dar es Salaam, ukienda Mombasa, ukienda Nairobi kule, ukienda jiji la Mwanza pale ya ukija hapa Sirari, kuna watu Mungu amewapa neema ya kujenga magorofa marefu kwenda juu. Hiyo ni neema. Usije ukadharau mtu, hiyo ni neema. Na neema zinatofautiana, haziwezi kufanana neema.
Kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye uwezo wake ni mkubwa sana. Yaani hategemei kugawa kaneema kamoja ndiko mshirikiane Tanzania nzima au mshirikiane nchi zote hizi duniani. No, no, no. Mungu ana kila aina ya neema. Ndio maana kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 16 tumesoma ya kwamba Mungu ametupa sisi neema juu ya neema. Kuna neema juu ya neema ambayo Mungu anatupatia. Nataka nikwambie wakati unasali ndugu yangu, kuna neema ambayo Mungu amekupa usiichezee. Lakini kuna kona fulani hivi nataka nikueleze wakati unasali hii, kuna neema iliyo kuu juu ya neema. Kuna neema iliyo kuu zaidi ya neema zote, inaitwa neema ya wokovu. Neema ya wokovu. Ni wachache sana wameipata hiyo, ni wachache sana wamejaliwa kuipata hiyo, kwa sababu katika maelfu ya Watanzania duniani au katika maelfu ya watu duniani, wengi wana neema mbalimbali katika maisha, wengi wana neema mbalimbali katika maisha, lakini ni wachache peke yake wamepata neema ya wokovu kabisa. Wamepata neema ya wokovu. Hata nikiangalia kwenye ukoo wangu, nikiangalia kwenye familia yangu, nikiangalia kwenye yani familia, kwenye ukoo wangu, ukoo wa baba yangu, ukoo kwa wajomba kule upande wa mama, kwa mashangazi upande wa baba kule, ni wachache wamepata neema ya wokovu. Sasa sikiliza, hii neema ya wokovu inatafutwa, inatafutwa na inapiganiwa, na unahitaji kupambana uipate neema ya wokovu. Unahitaji kupambana kufa na kupona uipate neema ya wokovu, na ukiipata neema ya wokovu usiiachie. Kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 20, maandiko yanasema, nasimama mlangoni napisha hodi, mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango, ninaingia ndani yake, ninakula na yeye, ninakunywa na yeye. Unasikia maneno? Yaani ukifungua moyo wako, Yesu anaingia ndani yako sasa hivi, alafu anakula na wewe, anakunywa na wewe, alafu anakupatia neema ya wokovu. Oh, glory to be God. Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 10 na mstari wa 9, maandiko yanasema ukimkiri Kristo ya kuwa ni Bwana, ukaamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, unaokoka. Hiyo ndio grace of the salvation. There is a grace of the salvation. It is a power more than it. Yani kuna nguvu katika neema ya wokovu. Ili mtu aweze kumuona Kristo, ili mtu aweze kumuona Mungu, anahitaji neema ya wokovu. Neema ya wokovu. Bila neema ya wokovu huwezi kumuona Mungu. Angalia kitabu cha Yohana sura ya 14 na ule mstari wa kwanza, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi, maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, la sivyo ningeliwaambia, maana ninakwenda kuandalia makao, ili nije niwachukue tena, ili mahali nilipo nanyi mpate kuwepo. Nisikilize kwa makini, ili mahali nilipo nanyi muwepo. Nisikilize kwa makini sana brother, sisters, nisikilize kwa makini baba yangu na mama yangu. There is a grace of the salvation. If you miss the salvation, if you miss grace of the salvation, you will be destroying. Unahitaji kuhakikisha unaupata wokovu, kwa sababu usipoupata wokovu utaharibika, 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 utapotea. Biblia inasema kwenye mstari wa 6 hiyo Yohana 14 niliyonukuu hapo, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yesu mwenyewe anajitambulisha, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba yangu asipopita kwa njia mimi. No Jesus, no way to heaven, no way to go to heaven. Yani bila Yesu hakuna njia ya kwenda mbinguni. Ndio maana nimekuambia na Yesu naye ameleta wokovu, ameleta wokovu hapa duniani ili kila mtu aupate huo wokovu, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Kitabu cha Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16, maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wokovu ni kumwamini Yesu. Ukimwamini Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari unaingizwa kwenye ufalme wa Mungu na unakuwa mwana wa Mungu. Kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 1 na ule mstari wa 12, maandiko yanasema bali wote waliompokea Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Mimi hapo unaponiona ni mwana wa Mungu. Mimi unayeniona hapa ni mtoto wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Nikiomba Baba ananisikia, nikiomba Mungu ananisikia, nikiomba Jehova ananisikia. Kwa nini? I'm son of living God. Mimi ni mwana wa Mungu. Popote pale nilipo, kuzimu inajua, mbingu inajua, shetani anajua, Mungu mwenyewe anajua kwamba Obedi Sylvester Ndika ni mtoto wangu, ni mwana wa Mungu, ni mtoto wangu. Kule mbinguni wanajua, Kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Kwa nini mimi ni mtoto wa Mungu? Kwa sababu nilipompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, nilipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tayari nilipewa neema ya kuwa mtoto wa Mungu. Ndio maana kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 nimenukuu nikasema, bali wote waliompokea Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Ule uwezo wa kufanyika mwana ndio neema yenyewe, ndio neema yenyewe. Yaani ule uwezo, power to mark, power to make, power to be, power to be, power to create, power to create, yani ile nguvu ya kutengeneza, ile nguvu ya kuumba, ile nguvu ya kufanya mtu kuwa mwana. Hiyo ndio neema, hiyo ndio neema, hiyo ndio neema. Kwa hiyo Mungu akanipa neema ya kufanyika mwana wake. Mungu akanipa neema ya kufanyika mtoto wake. Nikilia nikasema, Baba, Baba, nasikia hata wachawi wangevamia nyumba yangu yote, wakaizunguka hiyo nyumba yangu nayoishi mimi, wakaizunguka. Halafu nikasema, Baba, katika jina la Yesu, mimi ni mtoto wako, kwa neema ulionipa hapa hawatapata kitu hawa wachawi, watapotea ghafla binivu. Maana maandiko yananiambia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 kuanzia mstari ule wa 7, anasema adui yako watakuja kwa njia moja, watapigwa mbele yako, watapigwa mbele yako na watatawanyika kwa njia saba. Hakuna mchawi, hakuna mshirikina anaweza kuniroga, hakuna, kwa sababu Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na mimi ni mtoto wake. I'm son of living God. Mimi ni mtoto wake, ni mwana wake, sitishwi na mtu yeyote, sitishwi na chochote. Mimi ni mtoto wake, ni mtoto wa mbingu, ni mtoto wa Yesu Kristo, ni mtoto wa Baba yangu aliye mbinguni. Na Yesu Kristo aliyenifia msalabani ananitambua, ananijua. Alafu kitu kingine nikwambie sasa, ambacho ni cha msingi, ni cha muhimu kwenye maisha yangu, jina langu, jina langu, my name, my name, my name, it is right in the heaven. Jina langu limeandikwa mbinguni. Jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Nakuuliza wewe unayenifuatilia kwenye YouTube channel, unayenitazama, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima? Jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima? Hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ni kweli una neema ya biashara, ni kweli una neema ya pesa, ni kweli una neema ya magari, ni kweli una neema ya majumba, ni kweli una neema ya kusomesha watoto wako vyuo vikuu, ni kweli umefanikiwa, ni kweli una magorofa, ni kweli unasafiri nchi za nje, Marekani, Dubai, kokote unakotaka umesafiri, umeenda. Ni kweli, it is true, very good, very nice, congratulations. Nakupa hongera, lakini jina lako limeandikwa mbinguni? Nauliza, jina lako limeandikwa mbinguni? Jina lako limeandikwa mbinguni? Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 10 na mstari wa 17 pale, Yesu akawatuma wanafunzi wake waende kuhubiri Injili kila kona, akawapa uwezo, akawavuvia nguvu, wakaenda kuhubiri Injili kila kona. Na walipokuwa wanarudi, Biblia inasema hivi, wakaanza kufurahi na kushangilia kwa sababu pepo wanawatii. Na nini kilifanyika sasa? Walipofika mbele za Yesu na kumwambia, Rabi, mwalimu, hata pepo wanatutii. Kila tulikokwenda, kila sehemu tulikoenda, pepo wanatutii. Pepo wanatutii. Yaani tukisema tu kwa jina la Yesu, pepo wanakimbia. Tukisema hivi wanakimbia. Tukisema vile wanakimbia. Sikiza nikwambie ndugu yangu mpendwa, Yesu akawaambia msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Majina yenu yameandikwa mbinguni. Yesu mwenyewe anawahakikishia wanafunzi wake kwamba mfurahi kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Unaweza ukawa na hela sana, unaweza ukawa tajiri, unaweza ukawa na mafanikio, unaweza ukawa na mali, unaweza ukawa unamiliki magari, unamiliki hata treni ya SGR, unamiliki ndege, unamiliki viwanda, unamiliki kila kitu hapa duniani, dhahabu zote zako, gesi zako, kila kitu chako, silaha za kivita kubwa kubwa zote ni zako, za nyuklia zote ni zako. Swali, jina lako limeandikwa wapi? Limeandikwa wapi? Jina lako limeandikwa wapi? Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo Ile sura ya 20 na 21, 22 hapo maandiko anasema vitabu viwili vikafunguliwa. Hey, vitabu viwili vikafanyaje? Vikafunguliwa. Kitabu cha mauti kikafunguliwa, waliokuwemo wakasomwa wakawekwa kando, alafu na kitabu cha uzima kikafunguliwa, waliokuwemo wakawekwa kando. Alafu main point yangu, maandiko yanasema hivi, yeyote ambaye jina lake halikuandikwa kwenye kitabu cha uzima alitupwa jehanamu, alitupwa kwenye ziwa la moto. Nataka nikuambie kwenye kona hii ambayo nimekuletea ujumbe huu ambao una kichwa cha somo kinachosema neema juu ya neema. Hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na linawezaje kuandikwa kwenye kitabu cha uzima? Ni pale utakapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa ikiwa uko tayari kumpa Yesu maisha yako sasa, baada ya kusikiliza ujumbe huu na kunifuatilia kwenye YouTube channel, naomba unifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Nimetambua leo ya kwamba jina langu lisipoandikwa kwenye kitabu cha uzima nitapotea. Nisamehe Bwana dhambi nilizofanya, dhambi nilizorithi za babu zangu kutoka upande wa baba na upande wa mama. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa na hata milele natamani kuwa mwana wako, maana naweza kumiliki vitu vingi, lakini nikapotea katika ufalme ule wa mbinguni. Nisamehe Baba, nirehemu Baba, na nimekubali kuokoka na kukupa maisha yangu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Na unapomaliza kuisali sala hii tayari umeokoka, tafuta kanisa la waliookoka mahali popote pale ulipo. Yeah, tafuta kanisa la waliookoka mahali popote pale ulipo, hapo hapo ulipo, uwe uko Chunya, uwe uko Kigoma, uwe uko Bukoba, Tabora, Marekani, China, wapi, kokote kule, tafuta kanisa la waliookoka, alafu tafute mchungaji ambaye anajitambua, anajielewa, ameokoka, amejazwa na Roho Mtakatifu. Wende ukasali hapo, atakulea, atakufundisha, atakuelekeza uweze kufika mbinguni. Na usiangalie hawa wauza chumvi, hawa wauza chumvi na chumvi za kila aina na mafuta na vitambaa na kadhalika. Wachana na vitu kama hivyo. Mungu hasaidiwi, Mungu hasaidiwi, Mungu hasaidiwi. Maandiko yanasema kwenye Marko, tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona na watapata afya. Tafuta kanisa la waliokoka ambalo lina uhai ndani yake, na uhai ni Roho Mtakatifu. Uhai wa kanisa ni Mungu. Uhai wa kanisa ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiondoka, kanisa halina uhai tena, halina uhai. Sasa ndugu yangu mpendwa na rafiki yangu, unapoendelea kunifuatilia kwenye YouTube channel yangu, kule kwenye YouTube channel, waendelea kuandika, kusubscribe, kucomment na kulike na kushare na marafiki zako. Lakini kule kwenye TikTok nenda utaandika Obedi Sylvester, Obedi Sylvester, na kule pia unaweza ukashare na marafiki zako ujumbe ambao unakutana nao kule kwenye TikTok. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na ujitahidi kusimama imara na Mungu, na Mungu atakutetea, na Mungu atakufungulia milango, na Mungu atakufanya kuwa kichwa na sio mkia. Maana Mungu ametupa neema juu ya neema. Mungu ametupa neema juu ya neema. Kwa hiyo neema ya Bwana na iwe juu yako siku zote za maisha yako, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki na akutende mema. Amen.